Niko na Apostle rafiki yangu mpendwa, kwa namna nyingine naweza nikamuita kama mwanangu, maana kabla hajaanza huduma nilimwangalia pale wakiwa na mke wake, nikamwangalia nikamwambia, ndugu, wakati umefanya nini? Umefika kweli. Akaanza kwa imani, ni kama mtoto wangu, hata kama nimekuta analelewa kwa mtu mwingine na mimi nimejiibia hapo. Eti niwaulize, kwani mtoto wa jirani akibarikiwa na wewe unapenda akusemeshe wakati anapita na VX, si ndio? Wewe ni mtoto wa mama Joshua bana. Huyu Joshua sasa hivi sijui kama anatuona tena, yuko kwenye tinted. Kwa hiyo naona najidai kidogo hapo, si ndio? Na mimi najidai maana ni apostle mtaalamu wa Biblia. Kwa hiyo wakati nikihubiri kama nimekosea unisamehe. Sijaenda shule. Nimeinuliwa hivyo hivyo. Tumemwona na Emmanuel rafiki yetu, mwinjilisti. Simama mwinjilisti, punga tu watu namna hii. Hapana, mmeshangilia vya uchoyo. Mshangilie Bwana kwa ajili yake. Asante sana. Yohana sura ya 8 mstari wa 48 hadi 51. 48 hadi 51 nasema hivi: Wayahudi wakajibu wakamwambia, je, sisi hatukusema vyema ya kwamba wewe u Msamaria nawe una pepo? Narudia tena. Wayahudi wakajibu wakamwambia, je, sisi hatukusema vyema ya kwamba wewe u Msamaria nawe una pepo? 49. Yesu akajibu, mimi sina pepo, lakini mimi nalimheshimu Baba yangu, nanyi mwanivunjia heshima yangu. Namba 50. Wala mimi sitafuti utukufu wangu, yuko mwenye utukufu, yuko mwenye kutafuta na kuhukumu. Namba 51 anasema, amini nawaambia, mtu akilishika neno langu hataona mauti milele. Narudia tena. Wayahudi wakajibu wakamwambia, je, sisi hatukusema vema ya kwamba wewe u Msamaria nawe una pepo? 49. Yesu akajibu, mimi sina pepo, lakini mimi namheshimu Baba yangu na ninyi mwanivunjia heshima yangu. 50. Wala mimi sitafuti utukufu wangu, yuko mwenye kutafuta na kuhukumu. Amini, amini nawaambia, mtu akilishika neno langu ataona mauti milele. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Sasa naomba unisikilize kwa makini. Sikilize tu kwa makini. Biblia inasema Wayahudi wakamtukana Yesu. Wanamwambia hivi, tulisema vyema ya kwamba wewe una pepo. Lakini Yesu anabishana nao katika maneno, mimi mmenikosea heshima. Sasa ikiwa kama Yesu aliweza kumuita ana pepo, je, mtumishi kama huyu au mimi au wewe, mwanadamu atashindwaje kusema kwamba unamtumikia shetani? Kama Yesu anaambiwa ana pepo na aliwalisha watu wao wakanywa na kula, akatembea nao kwa kila baraka za kila namna, lakini baada ya kushiba wanamtukana, wanamtusi tena. Alafu Yesu anabisha. Na Yesu wakati anabishana nao, hakubishana nao kwa ngumi wala matusi wala kuwachukia, alibishana nao kwa nyakati nzuri, kwa roho nzuri, kwa uso mzuri, kwa mikono mizuri. Akawaambia tu mnanikosea adabu. Sasa kama Yesu anatukanwa mbele yako, je, wewe unaogopa nini kuhubiri neno la Mungu sawa sawa? Kwa sababu Yesu, waimbaji wakaimba wakasema, nikufananishe na nini Bwana? Wala hakuna mtu wa kufananishwa nawe. Nauliza swali, kama yeye wanamtukana, wanamwambia ana pepo, je, wewe kubarikiwa na kukuita Freemason ni kitu kibaya? Nauliza, ni kitu kibaya? Swali nauliza, ni kitu kibaya? Lakini Yesu anatufundisha nini? Anatufundisha habari ya kuvumilia.
Sasa ni wewe mwenyewe kujaji moyo wako kwamba je, naenda sehemu sahihi, nimkubali mwanadamu nimwache Mungu au niende sehemu sahihi? Bwana Yesu asifiwe. Maana watu wengi wamekatishwa tamaa wanapokuja katika huduma, inaponya, inabariki, inainua watu. Mtu anaambiwa pale ni mapepo wanachukua kwa ajili ya kuwatupia watu, alafu na wewe unaweka masikio yako, baadaye unarudi nyuma, unaanza kutandikwa, unasema huduma ile mbaya, au Yesu aponye, au Yesu abariki watu. Umeshahama tayari, mtoto yuko kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena hapa, wanamwambia Yesu, hatukusema vema kwamba una pepo? Walikuwa wanamjaribu wasikie anasemaje, lakini Yesu anawaambia mmenivunjia nini? Heshima. Kwa sababu sitafuti utukufu wa kwangu, bali yupo mwenye kutafuta utukufu ambaye ni Mungu aliye hai. Na hapo akawajibu akawaambia, mtu yeyote atakayeshika neno lake vema, basi atasonga mbele. Nataka nikutamkie, kila mtu aliyokunena maneno ya kuharibu moyo wako kwa ajili ya Mungu, leo Bwana amefuta rasmi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati wa kumfuata Yesu, yataka moyo wako. Hoji moyo wako, uambie moyo, nataka nisonge mbele, sitaki kurudi nyuma. Kwa ukiona hata mahubiri yanaendelea alafu watu wengine wanatoka nje kwenda kukaa nje, maanake roho wa shetani au ana hofu, shetani lake lililokuwa ndani yake la wazazi wake lina hofu kwamba mtu huyu akiendelea atafunguka. Kwa hiyo dawa tuingie ndani yake tumswichi atoke nje, mahubiri yakirudi ndio arudi ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.